I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding.
Ukoo wa baba wa MwAnA kWeTu ni akina Makwega. Ukoo huu hilo jina ni la utani tu, likimaanisha mtu anayekivuta kitu kutoka eneo moja kwenda lingine. Kukwega au wakwegaji, hawa ni wavutaji wa mambo na vitu. Jina halisi la ukoo huo ni akina Kazimbaya. Ukifika katika kitongoji cha Mrundu kijijini Ikangao, wazee wa kale wanadai kuwa wenyeji wa kijiji cha Ikangao ni Wapogoro. Wengi wao walitokea Sali. Hao pia ni akina Makwega.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made
Kwa upande mwingine, wapo wale wenyeji ambao ni Wangindo wanaotokea Lindi wakikatisha mbuga ya Selous. Wangindo waliovuka Selous hadi Ikangao, hao ni hatari sana. Wengi wao ni waganga wa jadi. Hawa ni waganga wa kienyeji.
always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love.
Sikutishi msikilizaji wangu, lakini nakwambia ukweli, safari ya kwenda kwa mganga wa kienyeji pale Ikangao haina gharama, ni nia yako tu. Lakini kumbuka, Ikangao Ukristo ulifika tangu mwaka 1935 parokia ya Ruhombero, huku Uislamu ulifika mapema zaidi.
We have had a lovely day at Jabulani.
Eneo hilo la mbuga ya Selous na maeneo kando ya mto Ruhombero inaaminika tangu enzi watu wameliwa sana na wanyama pori, ambapo hadi kesho wanyama hao ni tishio sana, hasa simba, chui, tembo na mamba. Watu wa eneo hilo kama kuliwa na wanyama hao ni sadaka, basi sadaka hiyo ilishatolewa sana. Pia msikilizaji wangu, na kuomba ujue hili, hizi kata mbili zilizopo katika wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro ni kando kando ya mbuga ya Selous, na wanyama kuwatembelea wanavijiji yao hilo ni kawaida sana. Hata swala, digidigi, nguruwe akitembelea kijijini hapo, wanakijiji kumalizana nao, hilo ni jambo la kawaida sana.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Hata ufugaji wa ng'ombe na mbuzi unaanza sasa tu. Zamani kula swala na digidigi lilikuwa jambo la kawaida. Ukifika katika kata ya Mbuga na Ketaketa, yapo makaburi mengi yanayoonekana na yasiyoonekana kwa waliokufa kwa visa vya wanyama hao. Hilo ni kovu la milele. Eneo hili la kata hizi mbili lina udongo wenye rutuba tele, udongo mweusi na mazao yote yanakubali. Hivi sasa hata Wasukuma na Wanyamwezi wengi wamehamia huko. Utazani tupo Shinyanga, tupo Maswa, tupo Simiyu, tupo Mwanza. Koo zilizopo Mbuga na Ketaketa hazikukubali kuacha ardhi yao yenye rutuba, kuogopa kuliwa na mamba, kuliwa na simba, kuliwa na chui au kufurushwa na tembo. Zilibaki pale pale kuendelea kulima hadi kesho. Na kuuma sikio msikilizaji wangu kuwa hizo ni koo jasiri. Kumbuka akina Makwega wa Mrundu wao ni miongoni mwao. Hawa ni mabingwa wa kulima na kuwinda, huku wakibarikiwa kuwa na dada wengi wazuri na vijana wachapakazi tangu enzi na enzi. Kijiji cha Ikangao Kina sifa moja kubwa. Mabinti wote wa kijiji hiki wakiolewa huwa wanazaa sana. Kwa hiyo safari za vijana kutoka maeneo mengi ya Morogoro na Tanzania kuoa Ikangao, hilo kila siku, sio masika au kiangazi. Mabinti wote wameolewa, hakuna aliyezeekea nyumbani kwao. Kijiji hiki hakina utasa. Vijana wa Ikangao hawapati tabu kuoa, maana uwanda wa kuchagua kwao ni mkubwa. Hao wanaosimuliwa ni dada, mashangazi na mabibi wa MwAnA kWeTu. Kutoka kijiji cha Ikangao hadi kufika kitongoji cha Mrundu ni mwendo kidogo, lakini watu wanafunga safari ndefu kwenda kuposa kwa kina Makwega. Utajiri huo wa kukosa utasa wa dada hao, dada, mashangazi na mabibi wa MwAnA kWeTu, unatokana na kula sana samaki kutoka mto Rukumbero, mto Ikangao na mto Mrundu. Na kumasikio msikilizaji wangu kuwa baba wa MwAnA kWeTu ana dada 12, kaka akiwa mwenyewe. Huo ni utajiri mkubwa, na mwenye dada hakosi shemeji. Kumbuka msikilizaji wangu kuwa watu hawawezi kufunga safari ndefu za kuposa kama mabinti yao wanaoposwa sio wa uhakika. Hawa mabinti wanajua kupika na sio mabinti tasa, wanazaa kweli kweli. Katika hao mashangazi 12 wa MwAnA kWeTu walikuwapo shangazi zake wawili wa mwisho mwisho. Waswahili wanawaita ni vitinda mimba. Kwa faida ya msikilizaji wa MwAnA kWeTu, kitinda mimba yani ni maana yake ni yule anayeondoka na kizazi, ikimaanisha kuwa mama au mwanamke aliyemzaa kitinda mimba hapo hazai tena. Kwa faida tu ya msikilizaji wa MwAnA kWeTu, leo nataka tumtazame huyu Cornelia Makwega, mama kutoka Mrundu Ikangao. Huyu kwanza alikuwa mrembo nambari 3 katika orodha hiyo ya hao mabinti 12 wa kina Makwega. Hapo MwAnA kWeTu hawataji nambari 1 na nambari 2, hao wanabaki kibindoni kwa MwAnA kWeTu. Siku nyingine atawasimulia. Msikilizaji wangu, unaweza kujiuliza inakuwaje leo MwAnA kWeTu anasifia dada, shangazi na bibi zake kutoka huko Mrundu Ikangao. Ndugu yako akiwa mrembo, unatambua hapo utapata, hapo unapiga hesabu ndefu za mahari kubwa kubwa. Cornelia Makwega yeye alikuwa mtumishi wa shirika la posta na simu Tanzania wakati huo, akipendeza sana na sketi zake za rangi ya bluu na mashati meupe yenye chapa ya EMS mkono wa shoto. Kwa Dar es Salaam, Cornelia Makwega alikuwa mkazi wa Mbagala, mkazi wa Tabata na mkazi wa Mtoni Mtongani pale Mtoni Lelini. MwAnA kWeTu aliwahi kufika katika makazi ya huyu mama wa Kipogolo mwaka 1998. Mama huyu katika makazi yake alikuwa na walinzi wawili, mzee Msitu na rafiki yake. Hapa MwAnA kWeTu alivutiwa mno na simulizi za walinzi hao. Huyu mzee Msitu alikuwa anaishi hapo hapo Mtoni Lelini, wakati rafiki yake alikuwa mkazi wa Tandika. Mzee Msitu alikaa jirani na makazi ya shangazi wa MwAnA kWeTu. Nyumba yake ipo hadi leo jirani na akina Mauridi Tego na Maua Tego. Hii ni familia ambayo ukoo mzima unaimba taarabu. Mzee Msitu na Mzee Tego walikuwa majirani sana tangu enzi. Hawa wote walitokea Kariakoo baada ya kuuza nyumba zao enzi hizo. Katika ongea ongea MwAnA kWeTu na Mzee Msitu na huyu rafiki yake wa Tandika walisema kuwa walikuwa miongoni mwa watumishi wa Kilwa Jazz Band na walikuwa ndio walinzi huko, wakiwa na jukumu la kukusanya fedha katika matamasha ya bendi hiyo wakati huo.
Aheshime watu wote, tusikize ya viongozi. Aheshime watu wote, tusikize ya viongozi. Mwalimu katueleza maendeleo ya miaka 5. Mwalimu katueleza maendeleo ya miaka 5.
Shajara ya MwAnA kWeTu ya Oktoba 1998 inayanukuu maneno haya: Kilwa Jazz Band ilifanya kazi sana huku sote tulijipatia pesa za kuishi kila siku, na angalau hata tuliweza kutoka nyumbani na kupanga na kuweza kujenga vibanda vyetu wenyewe.
Baadaye tukapewa agizo kundi letu liwe na wasomi wenye kujua kuendesha ukarani na ushirika. Hiyo ni Tanganyika huru sasa. Kabla ya hapo tulikuwa tunapiga muziki vizuri na kidugu kilichopatikana tunagawana vizuri. Aliyekuwa akikiuka hilo tunamkanya, maisha yakawa yanaendelea. Wasomi walipokuja tu bwawa likaingia ruba. Walikuwa mabingwa wa maelezo mengi, makaratasi mengi, huku kwenye maonyesho ya bendi hawapo, hawajui namna tunavyoumwa na mbu, huku tukipambana na mashabiki, na hata pesa zilizokusanywa zikawa mikononi mwao. Mwisho wa siku hazikuonekana. Tamati ya yote, bendi ilikuwa na vifaa vibovu, mashabiki wakaanza kupungua, ofisini kukabaki mafaili mengi. Mwanzoni tuliwaambia, jamani, mnawaleta hawa wasomi, mambo yakiwa magumu watatukimbia, watapata kazi kwingine, sisi tutakwenda wapi? Heri tungebaki kama tulivyokuwa mwanzo. Mzee Msitu aliongeza kuwa jambo hilo likaleta maneno katika bendi hii. Wengine Mungu aliwajalia walisema wazi wazi, lakini walionekana ni wapinga maendeleo. Mwisho wa siku bendi ikaporomoka kidogo kidogo hadi tamati bendi hii ikafa. Wasomi wakapata vibarua kwingineko, huku wakipita jioni kutusalimia, jamani, asalamu aleikum, jamani kwema. Mimi na huyo mwenzangu sio wasomi, tunakwenda wapi? Tulipatwa na butwaa hapo. Mwisho wa siku tuliamua kuuza nyumba zetu Kariakoo na kuja mashambani Mtoni Mtongani na Tandika. Hadi leo hii tupo hapa kwa shangazi yako tunaganga njaa.
Sema it can be done. Play your part. Kasema it can be done. Play your part. Mwalimu kasema it can be done. Play your part.
MwAnA kWeTu, kumbuka haya aliyakuta kwa bahati mbaya tu kwa binti wa Ikangao Cornelia Makwega. Nayo shajara ya MwAnA kWeTu kama ilivyonukuu miaka karibu 26 iliyopita tangu yaandikwe. Kumbuka hivyo ni visa vya matukio ya kweli vya kati ya mwaka 1960 na mwaka 1970 hapa Tanganyika. Hivyo visa vinaeleza shida ya wasomi baada ya uhuru wa Tanganyika, ambavyo vinaoana na shida ya wasomi wa leo. Wasomi waliwaangusha watu hadi miradi yao ikafa. Hawa wasomi walipenyezwa katika miradi kwa maagizo. Mambo yalipoharibika, wasomi walipata kazi kwingineko. Wasiosoma hamadi ilikuwa kibindoni, waliuza walivyo navyo na kwenda vijijini. Na ndiyo maana mzee Msitu anasema haya, mimi na huyu mwenzangu tuliokuwa na nyumba Kariakoo tukauza kuja mashambani Mtoni Mtongani na Tandika. Leo hii tupo hapa kwa shangazi yako tunaganga njaa. Huyo shangazi wa MwAnA kWeTu ndiye yule yule Cornelia Makwega binti wa Ikangao.
Ni wewe mpenzi wangu, nikupendaye maisha yangu. Hebu jitulize, usiharibu mapenzi yangu. Ni wewe mpenzi wangu, nikupendaye maisha yangu. Hebu jitulize, usiharibu mapenzi yangu.
Kumbuka msikilizaji wangu, kama unatafuta kuoa binti wa Kipogoro, kaoe Ikangao. Kumbuka ile sifa niliyokudokeza awali.
Ni wewe mpenzi wangu, nikupendaye maisha yangu. Hebu jitulize, usiharibu mapenzi yangu. Ni wewe mpenzi wangu.
MwAnA kWeTu siku ya leo anasema nini? Hivi sasa ukitembelea ofisi kadhaa za umma, hasa za wizara za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utaona hili. Utakutana na walinzi wa kampuni binafsi, na mara nyingi huwa wanavalia sare za bluu ya giza. Pia ukiingia ndani ya wizara hizo, humo utakaribishwa na wafanyakazi ambao wanafanya usafi wa wizara hizo, huku wakivalia fulana zinazofanana. Tambua hizo ni kampuni binafsi. Taasisi zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo kwa asili nyingi ni mali ya Tanganyika. Kwa miaka mingi taasisi hizo zinazo watumishi wenye ajira za kudumu za ulinzi na wahudumu wa ofisi. Humo utaona katika mafaili yao vyeo kadhaa: mlinzi nambari 1, mlinzi nambari 2. Utaona mhudumu nambari 1, mhudumu nambari 2, mhudumu mwandamizi na kadhalika. Hivyo ni vyeo serikalini. Ukipata bahati ya kuongea nao utaambiwa haya, tumeajiriwa kwa kazi hizo, lakini hawatutumii sana, tunapangiwa majukumu mengine, watupe kazi zetu zikiwa nyingi, Tuandikiwe overtime kama ilivyokuwa zamani. Hawataki kututumia. Pengine kampuni hizo ni zao, wanapata kitu kidogo. Ukisema tu unyanyue mdomo wanakuwa wakali. Jamani, jambo la umma ukali wa nini? Fanyia kazi unachoambiwa. Jamani, jambo la umma ukali wa nini? Fanyia kazi unachoambiwa. Kaka, ukiongea watakupeleka kijijini, maana umegusa maslahi yao. Kaka, hii ni siri, tuiache hapa hapa. Jamaa kando akasema hapa kuna siri. Jamaa akajibu, ukiongea tu jiandae kupelekwa kijijini, wewe ushakaribia kustaafu. Jamaa akajibu, labda wanipeleke maiti, wakinipeleka kijijini nikiwa hai nageuka mamba. Msikilizaji wangu, jamaa kweli alipoongea walimpeleka kijijini. Swali ni je, jamaa alipelekwa kijijini akiwa hai au mfu? Msikilizaji wangu, jibu lake utalipata katika makala zingine. MwAnA kWeTu ameyakumbuka maneno haya ya jamaa hao waliokuwa wanaongea siku hiyo na ameamua kuyaweka katika makala haya. Akili ya MwAnA kWeTu hapo hapo ikakumbuka kijiji chake cha Ikangao, ambao ni hodari wa kukaa na simba, tembo, fisi, chui na mamba, jirani na mbuga ya Selous. Tuame ardhi yetu yenye rutuba kuogopa wanyama? Tunapambana nao hadi mwisho. Swali la kujiuliza, inakuwaje tunatoa kandarasi hizo kwa makampuni hayo, huku ukifuatilia kazi ni chache na wapo walioajiriwa kwa kazi hizo? MwAnA kWeTu akajipa majibu kuwa kampuni inaweza kupewa kandarasi kama watumishi hawa wapo tu. MwAnA kWeTu akiwa anayawaza hayo akalikumbuka hili akiwa pale DW Kiswahili Bonn, Ujerumani. Hawa Wajerumani walikuwa na korido yenye idhaa kadhaa katika jengo kubwa zaidi ya wizara zetu, urefu kama uwanja wa mpira. Mhudumu wa usafi ni mmoja tu, na tena alikuwa mama wa Kifilipino. Mama huyu 12 ya asubuhi kishamaliza kazi ya usafi, haukutani naye tena hadi mkienda kula mchana, anapita tena kuondoa takataka. Hapo kwa heri mwalimu, hadi kesho yake. Jamani, Watanganyika vipi? Au kwa sababu Tanganyika ina mwenyewe? Wenye Tanganyika yetu tupo, na ndio maana haya yanasemwa. Kama walinzi wenye ajira za kudumu wachache, wenye kazi hiyo ni Jeshi la Polisi Tanzania, walinde wizara zote, huku wizara zikikumbuka kuwapa majani ya chai, sukari, milo, kahawa na bakshishi zingine kidogo kidogo. Jambo la kusikitisha, polisi wetu wanalinda benki binafsi, wakati wizara zetu mlinzi ni auxiliary police. Wizara ambayo yupo waziri wa fedha inalindwa na auxiliary police, wakati benki ambayo ipo chini ya waziri huyo huyo inalindwa na jeshi la polisi Tanzania. Hilo halikubaliki. Kama polisi ni wachache, MwAnA kWeTu anatamani zitangazwe nafasi hizo mara moja, ili jeshi la polisi Tanzania walinde wizara zetu na hizo kandarasi za ulinzi na usafi zipigwe stopu. MwAnA kWeTu anaona kuwa kama tutaendelea kuyaacha mambo yaende kama yalivyo, tutaifikia ile hali ya bendi ya Kilwa Jazz wakati ule, kama alivyosimulia Mzee Msitu nyumbani kwa binti Makwega, binti wa Kangao.
Usiharibu mapenzi yangu, ni wewe mpenzi wangu, nikupendaye maisha yangu. Hebu jitulize, usiharibu mapenzi yangu.
Na wale waliosema wakati huo walionekana ni wapinga maendeleo, kumbe walikuwa ni wapenda maendeleo. Balozi Dr. Moses Kusiluka, katibu mkuu kiongozi, wakati unasherehekea sikukuu ya wafanyakazi Mei Mosi mwaka huu wa 2024, lifanyie kazi na hilo. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, nikiwa hai nageuka mamba. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Nikupendaye maisha yangu,